Katika mwendelezo wa tutorial zetu kutoka hapa Maimary Pro, leo tutajifunza jinsi unavyoweza kuitumia mockup katika kutengeneza au kuifanya logo yako ionekane katika mfumo wa 3D. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hakikisha una internet connection. Baada ya hapo utai-download mockup yetu. Kama mimi nimetumia link ya hapo, nitaiweka chini hapo kwenye description. Kwa hiyo nita download ambayo ina MB 9. Baada ya kudownload mockup yangu itaingia kama hivyo. Hakikisha internet yako iko vizuri. Okay, baada ya kuhakikisha logo yako inaishamaliza kujidownload, kwa hiyo unachotakiwa kufanya utafungua open folder, show folder. Baadaye utaichukua 3D yako, mimi nitaicopy kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja nayo hapa karibu kwenye desktop kama hivyo. Baada ya kuiachia kwenye desktop, ninachotakiwa kufanya sasa nita extract hii kwa kutumia zip file kama hivi ama RAR yoyote ambayo wewe uko nayo kwenye PC yako. Baada ya kuwa extracted, nitaiona hii 3D glass ambayo nimeidownload ni hii hapa. Okay, nitaiweka kama hapa. Baada ya hapo nitaifungua sasa 3D glass yangu kama hivyo. Baada ya hapo nitaifungua na nitaifungua kama imekuja kwenye mfumo wa Photoshop. Nitaifungua kama hivi. Original yenyewe iko kama hivyo. So ninachotakiwa kufanya, logo hii ambayo iko hapa niiondoe, niweke logo yangu. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya, nitaingia kwenye hii smart object. Kama umeiona hii ni smart object, utai double click kwenye hiki ki icon cha smart object. Utai double click kama hivi, itafunguka kazi nyingine. Kwa hiyo hii kazi nyingine ndio tunatakiwa sisi tukaweke logo yetu ama tukaweke maneno yetu. Kwa hiyo nitachotakiwa kufanya, nitaingia kwenye file, nita place embedded ya place linked whatever. Nitaingia kwenye desktop yangu, nitachagua logo ambayo naitaka mimi niweke pale. Kwa hiyo nitachagua kama hivyo. Maybe nitatumia hii, nitai place, itakuja zake kama hivyo ambavyo unaiona. Baada ya hapo mimi natakiwa niifiche hiyo original one, niifiche kama hivyo. Acha kwanza ni place, niifiche hii kama hivi. Baada ya hapo hii nitatakiwa niongeze ukubwa, ambapo utabonyeza shift na alt kwa ajili ya kuizoom kama hivi. Kwenye smart object uta rasterize layer kama hivyo. Baada ya hapo ndo utaiongeza ukubwa kama hivi. Sasa itaonekana imeongezeka kama hivyo. Baada ya hapo utabonyeza save kama ukipenda kutumia njia hii, au utafanya kuifunga hii layer yako, alafu itakuuliza unataka kusave, utamwambia ndiyo nataka kusave. Kwa hiyo kama unataka kusave, utaiona tayari logo yako ukifunga, itajifunga na itafunguka ile ambayo ni mockup yako, itaonekana logo yako iko kama hivi sasa. Na hapa utasave kama kawaida, save as desktop, unaweza ukasave as a PNG kama hivyo, unaweza ukasave as a PNG. Baada ya hapo ukiangalia sasa logo yako, utaiona sasa glass window iko inaonekana kama hivi. Okay, asanteni kwa kuendelea kuangalia tutorial zetu kutoka hapa Maimary Pro, na kama bado huja subscribe, unatakiwa usubscribe hapo chini ili uendelee kupata tutorial nyingine nzuri zaidi.